Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwako wewe ambao umekuwa ni mfuatiliaji zaidi wa mitandao ya kijamii. Jana DiamondPlatnumz amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na mziki wa Tanzania.
Mhm.
Ameweka wazi ni kwa namna gani ambavyo kuna baadhi ya watu ambao wamejaliwa kuwa na uwezo mkubwa kimziki.
Mm.
Amezungumza baadhi ya watu ambao wamejaliwa kuwa na uwezo wa uimbaji kuliko hata mastaa.
Mhm.
Lakini pia ameweka wazi ya kwamba sometimes unapopata nafasi ya kung'aa haimaanishi ya kwamba wewe ndo kila kitu kwenye mziki.
Mm. Mm. Vile vile ameweka wazi kwamba kwa wasanii wake kama kuna uwezekano wa kumsaidia mtu ambaye yuko underground unaweza ukamsaidia,
Yeah, ameweka vizuri kabisa hilo jambo.
hususan kwenye lebo hii ya Rayvanny.
Yeah, Rayvanny of course ni moja kati ya wamiliki wa recording label ambayo ni mpya kabisa, haina msanii zaidi ya Rayvanny, lakini pia haina watu wa production, ndio kwanza wameanza, haina watu ambao watakuwa wanahusika pale na masuala labda kutengeneza biti, mavideographer na watu wengine.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
So ametangaza kweli kabisa kwamba kuna ajira nyingi ambazo zinakuja kupitia hiyo recording label.
Mm. Yeah, ajira nyingi zinakuja kupitia hiyo recording label, lakini vile vile hiyo ndo nafasi ya watu ambao wanajua kuimba lakini wamekosa sehemu ya kwenda kufanyia muziki. Kwa hiyo pale wakienda ni fursa kubwa sana wanaweza wakapata.
Lakini pia amesisitiza, unajua kuna baadhi ya watu ambao wanaaminika kuwa na uwezo mkubwa kimziki, lakini pia kuwa na pesa.
Mhm. Mm. Mm.
Wanashindwa kufanya mambo kistaarabu na kurundisha ama kufanya watu waweze kukusanyika sehemu na kushindwa kufanya jambo la msingi.
Mm. Mhm.
So ni moja kati ya vitu ambavyo Mwana HAS_BILLION ambavyo nahitaji uweze kuvifahamu. DiamondPlatnumz amefanya exclusive interview akasema sio vizuri kukusanya watu wengi sana sehemu na wasifanye jambo lolote lile.
Mm. Na usifanye jambo lolote. Ni kwamba ukikusanya watu wengi sehemu basi ufanye jambo ambalo linaeleweka na jambo liwe kubwa.
Yeah, na ameweza pia kutuambia ya kwamba watu wengi kwanza wanaamini kwamba hili ni dongo kwa HARMONIZE.
Mm.
Ya kwamba kuna baadhi ya wanamuziki ambao wanachukua wasanii ambao wanang'aa sana mtaani, wenye image nzuri kwa jamii, wenye mziki mzuri kwa jamii, lakini finally mara baada ya kuweza kuwachukua anawarundika tu kwenye recording label, halafu vijana watu wanapotea, vipaji vinakufa.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Kwamba hawasajili rasmi, wanakuwa wanafanya tu kazi bila kusajiliwa kwenye lebo.
Na sio tu hilo, lakini pia ameweka wazi ya kwamba unaweza kukuta mtu amemsajili msanii, amekaa naye mwaka zaidi ya mmoja ama miezi mingi ya kutosha, mpaka Watanzania wanamsahau yule msanii, wakati ni msanii ambaye angalikuwa anasimama yeye kama yeye angekuwa ameshafanya kazi kubwa nyingi.
Mm. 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 Angekuwa anapromotiwa, angekuwa yuko zaidi ya pale alipo.
Yeah, ama anapambana mwenyewe kwenda kwenye vituo vya radio, anapambana mwenyewe kwenda kwenye vituo vya television kufanya promotion, angekuwa yuko mbali.
Mm. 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 Mm.
Unaona? So kama ameweka wazi akasema, bwana, kuna baadhi ya watu ambao unakuta tayari wameshafikia hatua ya kuweza kukaa kwenye recording label ambazo inaaminika ni kubwa, lakini hawaoni kile kitu ambacho kilikuwa ndani yao.
Mhm. Mhm.
Lakini pia DiamondPlatnumz ameweka wazi ya kwamba tujitahidi jamani, pale ambapo tunaona kwamba tuna uwezo wa kuwasaidia watu tuwasaidie na sio kuwalundika.
Mm.
Na watu wengi wanasema kwamba ameamua kutupa ili ni kama dongo straight kabisa kwa upande wa HARMONIZE.
Ni kama dongo.
HARMONIZE amesajili wasanii kadhaa kutokea WCB, lakini kwa Mwana HAS_BILLION ambaye hafahamu, labda nimpe pia aweze kuisikiliza hii audio kwa kile ambacho yeye DiamondPlatnumz amekizungumza.
Mhm.
Yaani mtoto anaimba, anaweza kuimba, ana image, lakini pengine kwa sababu basi baraka hamna tu, mtu anashindwa kufanikiwa. Unakuta mtoto anatambulishwa na mwanamuziki mwenzie, mwanamuziki mwenzie ana shoot, anavuma kuliko hata bosi yake anatambulisha, kwa sababu baraka zinakosekana. Ndio anaenda kuanzisha vitu, maskini ya Mungu anachukua watoto mtaani ambao wana talent, wanajua kuimba, lakini watoto wanashindwa kufanikiwa. Yaani mtoto anaimba, anaweza kuimba, ana image, lakini pengine kwa sababu basi baraka hamna tu, mtu anashindwa kufanikiwa. Unakuta mtoto anatambulishwa na mwanamuziki mwenzie, mwanamuziki mwenzie ana shoot, anavuma kuliko hata bosi yake anatambulisha.
Mwana HAS_BILLION, nadhani umesikiliza vizuri namna ambavyo DiamondPlatnumz ameongea.
Na hatuna maswali mengi kuhusiana na hili.
Hatuna maswali mengi.
Na unaweza kuona ni kwa namna gani. Nimepata nafasi ya kuweza kupita kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambayo ilikuwa imeposti hiki kitu. Nikaona ni kwa namna gani ambavyo watu walikuwa wameweza kuandika hapa. Kuna watu wamesema, kwa mfano nimepata comment ya Nardo ananiambia, HAS_BILLION, unafahamu kwamba Ray ndo msanii wa kwanza kwa mauzo ya streams hapa Bongo na ndo msanii wa pili Sub-Sahara kwa wafuasi wengi zaidi YouTube. Sasa unasema nini kwamba Rayvanny hana nyota? Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema hana nyota.
Rayvanny ana nyota siku zote. Sema tu nyota yake labda ilikuwa hawaoni kama inang'aa, lakini ni nyota ambayo inang'aa tena ambayo inapendwa sana na wadada.
Na ukiangalia pia kuna baadhi ya watu ambao wamesema kwamba pia DiamondPlatnumz alichokiongea alikuwa amemlenga HARMONIZE
Alikuwa amemlenga HARMONIZE.
kwa sababu kuna comment ya Chidide amesema hivi, kweli anawapotezea muda watoto wa watu, bora walivyokuwa Kings Music tulikuwa tunawasikia japo kwa mwaka mara mbili.
Mara mbili.
Bwana, kwani HARMONIZE ana lebo gani ya mziki? Yaani kuna watu wanasema kwamba hawajui recording label ya HARMONIZE.
Hawajui recording label ya HARMONIZE.
Du, noma sana. Nimeona comments zimekuwa ni nyingi sana, watu wanacheka sana. Lakini pia moja kati ya story nyingine ambayo nimeipokea ni kutoka kwa Justin, anasema yaani bwana, HARMONIZE hamuwezi Diamond hata kidogo, maana Mondi yupo busy na kazi, Hamo yupo busy na Insta. Level ya HARMONIZE ni mabantu sio WCB.
Sio WCB, lakini kuna mwingine hapa ni waimbaji wa muziki wa Bongo Flava, lakini hapa kuna mwingine anaitwa Lakman Abdul anakuambia Konde Boy lazima afanye jambo akiona hii clip.
Mabantu ni waimbaji pia unajua. Yeah. Bwana, kwamba wataweza ka respond kwa kile ambacho imejitokeza.
Anaweza, yeah.
Bwana, ni moja kati ya story ambayo nimeweza kuipokea hapa, lakini nikwambie tu Mwana HAS_BILLION ya kwamba kwa sababu mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakuwa na kusogeza karibia na kila update nakuwa nimeipokea, nitaendelea pia kukushusha karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Ili dongo ni la HARMONIZE ama lina nani?
Ili dongo litakuwa la HARMONIZE kwa sababu HARMONIZE ana wasanii ambao wamewachukua, ila sasa kuwa promote inakuwa issue kwamba wamekaa kimya japokuwa wapo ndani ya Konde Gang.
Yeah, okay, wanakuwa hawapo ndani ya Konde Gang. Ni kama vile Yadu Shadu tambulisha akasema hao watu watakuwa wako ndani ya Konde Gang, unajua?
Lakini DiamondPlatnumz akichukua wasanii au wasanii ambao wako ndani ya WCB wote lazima wasikike na wote wanatoa nyimbo kila mwezi.
Ndio. Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni watu ambao hawapotei, hawakai kimya.
Hawapotei, hawakai kimya.
Kuna comment ambayo nimeipenda hapa inasema, sijaipenda kwa ubaya, anasema kwamba afadhali wasanii ambao HARMONIZE aliwachukua bora angebaki Kings Music kwa sababu tulikuwa tunaweza kuwasikiliza hata mara mbili kwa mwaka, lakini sasa hivi hakuna anayesikika.
Hata mara mbili kwa mwaka. Sasa hivi hakuna anayesikika. Sijawahi kuona mziki wa Kili.
Yeah, of course, na Chidi pia amekaa kimya sana.
Kili amekaa kimya sana na Chidi pia.
Management, tuambie kwa njia comment upi ni ujumbe wako of course kwenye hili. Kazi yetu sisi ni kukuweka karibia na kila update, of course ni 24/7, na endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION ili uweze kuzipokea update hizi kadri muda ambavyo utakuwa ukizidi kusonga. Kazi yetu sisi kwa sababu ni kukuweka karibia na kila update, basi mimi nitafanya hiyo kazi kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita. Je, alichokiongea DiamondPlatnumz wewe umekipokea vipi na kina ukweli kwa asilimia ngapi? Tuanzie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.